Leo hii Magufuli ameiacha nchi akamwachia mama yetu mpendwa, mama wa huruma, Samia Suluhu. Watanzania tuko zaidi ya milioni 70, japokuwa takwimu mmeitoa milioni 60 na mapointi pointi. Wapo wengine hawakuandikishwa, nikiwepo na mimi zaidi ya watu wangu 20 sikuhesabiwa. Ndio sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiangalia Watanzania hawa hawa milioni 60 na kitu, tunabanwa kuendelea kulima mazingira yaliyotengwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 72. Hivi mama, wewe mama yetu mpendwa, wakati unaingia kwenye ndoa una baba yetu, mkaanza chumba kimoja, mkazaa watoto wakakua, mkaendelea kulala nao kile chumba, ikabidi uhamishe chumba. Samahani. Tupanulieni maeneo ya kilimo. Serikali yenu hii ni sikivu na Tanzania yetu ni ya upole. Na bado kuna kitu kingine wewe mwenyewe umekisema hapa. Watani zangu Wasukuma wapo wengi, wameitikia, tupo Wasukuma tu wote. Na bahati nzuri mama, Tanzania hii kuanzia mwaka 91 nimetembea, wakati nafanya kazi hiyo nilikuwa kama dereva kutoka Tabora kuja Inyonga kwenda Mpanda. Ni barabara yenye kilomita takribani 300. Tulikuwa tunatembea zaidi ya siku 10, lakini mlipata bahati sana, hakuna barabara ya lami iliyotengenezwa nzuri kama barabara yenu hii. Sasa kuna hawa Wasukuma Inyonga, mchele walikuwa wanaenda kununua Mpanda, Wakonongo ndo wanakula wali. Tena utakuta siku watoto hawalali. Lakini baada ya kuingia Wasukuma hawa, leo hii ukikutana tu na kona mama wa Kikonongo anakuambia nakula wali kwa sababu ya Wasukuma. Ukikuta senta ina Wasukuma ujui na maendeleo, ukikuta senta ina maendeleo ujui Wasukuma hawapo. Lakini leo hii Wasukuma tunataka kuonekana maadui makubwa na hili taifa. Mama, ni kwamba maeneo haya sasa tunayoyavamia pasipo utaratibu. Hata mimi ningekuwa rais Wasukuma ningewapiga, kwa sababu nao ukiwaruhusu sana wanazidi. Sasa maeneo haya haya tunayoenda kuyavamia, ukikuta umelima wanakukamata hawa game, unaulizwa Msukuma, ndio unaenda lock up kulipa mpaka 500,000 au milioni. Mkonongo 10,000 tu toka. Mama, leo sisi sio watu. Mheshimiwa, hebu jaribu serikali yako su. Na bahati nzuri wakina mama wana huruma sana. Hebu jaribuni kuliangalia ili mtuhurumie. Tupanulie tu mazingira kidogo.
Wananchi walio wengi wanavamia maeneo ya hifadhi, na sisi kama wahifadhi tunapambana kuhakikisha maeneo yale hayavamiwi. Sasa kwenye hili mimi nipende tu kuomba wananchi waheshimu haya maeneo kwa sababu yamehifadhiwa kisheria na serikali imeona kwa sasa haya maeneo yafae kama maeneo ya hifadhi. Tumekuwa tukijaribu kuwafikia wananchi na kuwapa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali ya uhifadhi, lakini changamoto ya uvamizi bado ni kubwa. Kwa hiyo suluhisho tu ili tusaidiane, yale madhira yanayowakuta kule yasiwakute nyinyi, msiende kulima kule, mlime kwenye maeneo ambayo yanaruhusiwa kisheria.
Upande wake yeye ameongea uhalisia wa kazi ambayo amekabidhiwa ya kulinda pori la akiba, na hiyo ndio utaratibu kwamba kama ni pori la akiba na limetangazwa hivyo litabaki kuwa hivyo mpaka pale sheria itakapobadilishwa. Kwa hiyo mimi niombe hili swala la kuongeza maeneo kuelekea kwenye pori la akiba nilichukue mimi, tumwache aendelee na ulinzi wake, aendelee na shughuli zake. Mimi nilichukue, tutajadiliana na viongozi wenzangu tuone hili jambo lina uwezekano gani. Kama linawezekana tutasema, kama haliwezekani tutasema pia. Kwa hiyo tusiingie kwenye mgogoro wa kugombana na hawa walinzi wetu kwa sababu tu tumeingilia maeneo ambayo wamepewa mamlaka. Najua mbunge wenu ni mtu makini sana, madiwani wenu ni makini sana. Najua hili sio mara ya kwanza kulisema hapa, watakuwa tayari wanalo. Ngoja twende tukawasiliane nao tuone ni kitu gani kinawezekana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.